Miaka 13 kifungoni. Kwa majina naitwa Nicholas Ferdinand Byetuke. Nimejitokeza kwa ajili ya kutoa ushuhuda kidogo ili watu waweze kujua mambo makubwa ya kushangaza na ya kutia moyo ambayo yalinipata nilipokuwa gerezani. Ni tarehe 27 mwezi wa 3 na mwaka wa 1987 hapo nilipata shauri la kesi ya jinai na nikahukumiwa kunyongwa. Maisha ya gerezani yalikuwa machungu na magumu, lakini nilidumisha matumaini kwa Mungu anayeweza kutoa msamaha na kuwapokea watenda dhambi kama mimi. Matukio haya yana uendelevu. Tutakuja kuthibitisha matukio magumu yaliyotokea miaka hiyo, jinsi watu wanavyoishi katika chumba cha kunyongwa na jinsi watu wanavyoweza kupona katika nyumba hiyo, maisha ya tabu na adha, lakini ambayo kuna kundi fulani la mcha Mungu na kumtegemea hata kuweza kuponyoka katika kitanzi. Tutaendelea kushirikisha, tutaendelea kuhusisha matukio haya ili na wengine wasikie, waweze kutiwa moyo, wasikate tamaa wanapokutana na magumu, wala wasirudi nyuma kumwacha Bwana, maana Mungu ni mkubwa na anasimama kila mahali kuwatetea wanadamu, na hasa unapoonekana kuwa mnyonge na kulia na kuhuzunika kwa toba, hapo ndipo mkono wa Mungu unapofanya kazi na kuonyesha maajabu yake.